Maji, naitwa ALOYCE the Great, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Napenda sana kuwakaribisha muweze kuangalia hii YouTube channel yangu, muweze kusubscribe, muweze kushare to your friends na mnaweza kubarikiwa. Wakati mwingine inakuwa rahisi sana mtu kujipata umeongea kinyume na mwenzako ama umefanya kitu ambacho hakiwezi kikamfurahisha mwenzako, lakini unapokaa na ukajirudia unarealize kwamba kumbe nilifanya makosa. Kwa hiyo ukifanya makosa kama hayo, mimi tayari nishakusamehe. Kama uliniongelelea utafanya nini, kila ambacho utafanya kinyume na baadaye utakuja kurealize kwamba umenikosea ama umekosea. Tafadhali, mimi na moyo mkunjufu nimekusamea. Yeah. Kwa hiyo mimi hupenda sana kusema kwamba mtoto ni mtu mzima anayekuwa kesho, naye mtu mzima ni mtoto aliyekuwa siku moja. Kwa hiyo hapo ulipojua kama wewe ni mtoto, ni mtu mzima utakayekuwa siku moja. Pia wewe mtu mzima, kama wewe ni mtu mzima hapo ulipo, jua pia wewe ni mtoto uliyekuwa siku moja. Huyo mtoto unayemuona usimdharau. Kuna kesho yake. Kuna kesho yake inakuja tena mafanikio. Yeah. Niingie moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Last time niliweza kuongea juu ya hawa mademu wenye wanafanya kazi Gulf. Wanapitia maisha magumu sana, especially saa hizi. Wachungaji, please, wezeni kuwakumbuka sana hawa dada zetu. Wanapitia maisha magumu sana. Sometimes hata hawalali kwa sababu ya kazi. Lakini wengi kumbuka wameenda huko ili waweze kuachieve ndoto zao, wengine waweze kukamilisha maono yao. Wameenda kwa sababu ya familia zao na wengine watoto wao wakaweze kusoma. Lakini zaidi ya hayo mambo yote na yale ambayo tunaongea kwenye social media, ni siku gani wewe mchungaji ama wewe nani umechukua muda ukamwombea yule mtoto? Ni siku gani? Sidhani kama kuna siku umechukua ukamwombea. Hakuna siku umechukua ukamwombea. Kwa hiyo mimi leo niko hapa kukwambia kwamba tuweze kuwakumbuka wadada zetu kwa maombi, tuweze kuwakumbuka sana, sababu Mungu ana mpango mzuri sana nao. Mungu ana mpango mzuri nao sana. Unapoomba unawakumbuka, Mungu anawakumbuka pia. Nawe pia Mungu anakukumbuka. Baraka zingine huja kwa sababu ya kubebeana mizigo sisi kwa sisi. Kwa sababu Biblia inasema huwezi ukasema unampenda Mungu usipompenda jirani yako unayemuona. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, huwezi sema unampenda jirani yako usipompenda yule mtu ambaye ameenda huko mbali kwa sababu ya kutafuta pesa ili kujikimu kimaisha. Yeah. Sasa mimi nimegeuza, nimesema hivyo kwa sababu hata wale manabii wakina Elia walikuwa na misemo walikuwa wanaitumia kwa wakati. Hey. Hii ni kali. Kulikuwa na misemo walikuwa wanaitumia kwa wakati, na ndio maana kukawa na Jehovah Shalom, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, na hiyo majina yote mnaoyajua yanaandamana na Jehova fulani, Jehova fulani, Mungu wa wakati fulani. Kama mimi leo Mungu akinifanyia kamuujiza leo ama muujiza mkubwa tu leo, basi mimi nitamuita Mungu wa from nowhere. Kwa sababu atakuwa amefanya right on the time, wakati namhitaji hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi Saudi ni vyema sana tuweze kuwaombea na kuwakumbuka katika maombi, kwa sababu Mungu ni Mungu asiyekuwa na mipaka. Mungu ni Mungu anayebariki, Mungu ni Mungu anayeinua, Mungu ni Mungu tu, leo, jana, kesho na hata milele. Yeye atabaki kuwa Mungu na hatawahi badilika na hatawahi change. Na, yani yeye ni yule yule. Hebu imagine wewe kama leo eti shetani angeletwa awekwe hapo kwako kwa kona, ukigeuka unamuona ndio yule, ukipiga kona unarudi unamuona ndio yule, Na huyo huyo unajua ndio shetani ambaye anaudanganya ulimwengu. Ungefanya nini? Ungefanya nini? Hakuna. Wengi wanasema, nimesikia mtu akisema, ningempiga mateke na makofi na nimuue. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu pia. Kama Mungu angeshuka akae pale kanisani kwa madhabahu pale, achukue kiti akae hapo, alafu sasa aseme yeye ni Mungu, wengine wetu hatungemwamini wala hatungemwabudu, kwa sababu tayari tungekuwa tunamuona ndio huyu hapa. Kwa nini nimwabudu? Enyewe hata mimi singefanya hivyo, lakini kwa sababu alijificha na akawa mbali, so inabidi tunakubali, kwa sababu yeye tu ni Mungu leo, kesho na hata milele, na hapana mwingine, hapatawahi kuwa na mwingine. Sawa sawa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye ni Mungu wa kila kitu. Sawa. Kwa hiyo tunapoomba tunakumbuka wasista zetu. Wakati huu wanapitia maisha magumu sana. Tuwakumbuke tafadhalini, tuwakumbuke katika maombi zetu zile ambazo tunaomba. Mungu kupitia nyinyi, kupitia kwako, kupitia kwangu mimi, anaweza akawakumbuka katika kila jambo. Na sasa hivi naombea wadada wote wako Saudi. Mungu awabariki, awainue, awajaze na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna mwingine aliye kama Mungu asubuhi ya leo ama usiku huu wa leo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea ushindi Mungu wetu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Hakika wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, uliumba na hata haukuumbwa. Bwana, ninaomba neema na kibali kwa sababu ya wasista zetu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kwa hivyo endelea kuwaombea, endelea kuwaombea, kwa sababu Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu anakuja kwa wakati, Mungu anaweza akabariki wakati wowote, na ndio maana mimi namuita Mungu wa from nowhere. Yeah. Sawa sawa. Okay, wacha niseme have a nice time and have a good night until tutakapoonana tena. Mungu atazidi kuitwa Mungu na yeye atakuwa ni mwaminifu katika maisha yetu. Yeah, asanteni sana, tuko pamoja. Lakini usisahau subscribe, like, share to your friends na utaweza kubarikiwa sana.